Mtu wa Mungu, usiridhike mahali ulipo. Usifurahie mahali ulipo. Hapo kuna viwango unaenda, lakini wewe kuna kalenda inasoma mahali. Huyu hapa havuki. Mtoto wa kwanza amekufa, unasema ni bahati mbaya. Bwana ametoa, Bwana ametoa. Mtoto wa pili unasema ni bahati mbaya, Bwana ametoa, Bwana ametoa. Mtoto wa tatu, wa nne, wa tano, leo nasimama katikati yako na hiyo kalenda. Baskota makareba kata maka yasakata. Leo nasimama katikati yako wewe na hiyo kalenda. Hautazika tena, hautazika tena, hautazika tena, hautazika tena. Mtu mmoja mwenye imani ampigie Bwana makofi ya shangwe, apige makofi ya shangwe, apige makofi ya shangwe. Bwana asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Usiridhike mtu wa Mungu. Usikubali mtu wa Mungu. Usikubaliane na hayo maagizo na makalenda ya kishetani. Yakatae, yakatae, yakatae. Na kama wewe yakatai, na yakataa kwa niaba yako. Ninayakataa kwa jina la Yesu. Ninayakataa kwa jina la Yesu. Simama, simama, simama. Chana, chana makalenda ya uovu. Chana, chana, chana makalenda ya maovu. Uovu, magonjwa yote chana, chana. Madeni chana, chana. Kataa, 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 kataa. Kataa, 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 kataa. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu. Miradi haiendelei. Uko hapo hapo tu. Kataa, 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 kataa. Kataa, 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 kataa. Nasema kataa. Nasema kataa. Pambana, pambana, kataa. Kataa, kataa, kataa. Kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hakuna kuridhika kwenye hali duni. Bwana asifiwe. Unaumwa, umelazwa, unasema ugonjwa huu ulimuua bibi, ukamuua shangazi, ni ugonjwa wetu. Huna ugonjwa wenu wewe. Hiyo ni kalenda ya shetani. Na ichana kwa ujasiri katika jina la Yesu. Na chana haya magonjwa ya ukoo, magonjwa ya sukari nakataa, presha nakataa, nakataa, nakataa katika jina la Yesu. Magonjwa ya miguu nakataa, nakataa, nakataa katika jina la Yesu. Kutumikishwa na shetani nakataa, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu. Barasota makaseka takamako rabaka mesoriba katamako rabaka tamakasa. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 15. Biblia inasema Kutoka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 15. Kisha mfalme wa Misri akasema, na wazalisha Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona na katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muueni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini akawahifadhi hai wale wanaume. Bwana asifiwe sana. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto waume wawe hai? Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hawa wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao na huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikiria. Basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha, na hawa watu wakaongezeka sana, wakaenea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Ilikuwa kwa sababu wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu. Wakasimamisha nyumba. Kisha huyo Farao akaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akatoa akaoa binti mmoja ya Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Alipokuwa yakuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi mitatu. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akiweka katika majani kando ya mto. Bwana asifiwe. Mengine nafikiri utaendelea peke yako. Mfalme wa Misri Farao aliandika kalenda, kalenda ya siri, mahali pa siri pasipokuwa na watu.
Lakini ile kalenda hawezi kutekeleza, lazima ahusishe watu fulani ndio watekeleze agizo lake. Akaita watu kwa siri, akaita wakunga kwa siri, akasema jamani, mnanijua mimi ndiyo Farao, ndiyo mfalme wa Misri, nyie mko chini yangu. Nikisema endelea na kazi unaendelea, nikisema ufutwe kazi utafutwa bila sababu. Akawaambia, mnapozalisha wanawake wa Kiebrania, akizaliwa mtoto mwanamme mumuue haraka. Farao alijua mtu anayetoka kujifungua anakuwa hana nguvu, anakuwa hajielewi, anakuwa amechoka. Mkunga ndio anamsaidia. Bwana asifiwe sana. Wakati pale umechoka, wakati pale unahema, wakati unasema Mungu asante, nimejifungua salama, mkunga alitakiwa amnyonge mtoto na wewe usingejua. Mungu atuhurumie sana. Ashukuriwe Mungu mbinguni. Wale wakunga walikuwa ni wacha Mungu, wana hofu ya Mungu, wanampenda Mungu, wanamwamini Mungu, wanamjua aliyewaita. Amjue sana Mungu. Arabakatama yabakatama, mjue sana Mungu. Bwana asifiwe. Wakasema ni kweli Farao ni mfalme, ni kweli una mamlaka yote juu yetu, lakini kwa hili hatutalitekeleza. Bwana asifiwe. Iko mipango ya shetani anayoiandaa juu ya maisha yako, mwambie kwa hili shetani, kwa hili kwangu hautalitekeleza. Namjua ambaye nimemwamini, namjua aliyeniita. Bwana asifiwe sana. Wakunga wakaendelea na kazi, wanazalisha watoto, wanaacha watoto hai, wanazalisha watoto, wanaacha watoto hai. Farao akashangaa, ni kwa nini watoto hawauliwi? Akawaita haraka kwenda kuwahoji. Ni wakunga, mnapenda kazi hampendi, mnapenda uhai wenu hampendi. Ni kwa nini nilisema, nilitoa amri watoto wa kiume wote wauliwe na mkawaacha hai? Ukimcha Mungu na kuwa na hekima. Bwana asifiwe sana. Wale wakunga hawakubishana na Farao, maana ni mfalme. Wakasema wakati tunapotaka kukaribia kuwazalisha hawa wanawake si kama wa Misri, ni wanawake wa Kiebrania, wana nguvu za kutosha, wana uwezo wa kuzaa wenyewe, hawahitaji mkunga, hawahitaji usaidizi. Tunapotaka kuwasogelea tunakuta wameshazaa. Tutanyongaje hawa watoto? Shindwa mfalme, tumeshindwa na hii misheni, tumeshindwa. Bwana asifiwe. Mfalme akasema hii imewashinda. Kuna nyingine ambayo hii ni babu kubwa. Mtoto akizaliwa wa kiume akatupwe mtoni, akiwa mwanamke ahifadhiwe hai. Akazaliwa mtoto wa kiume, mama akamtengenezea kisafina kizuri. Ukumbuke kalenda ya uovu ya kifo ilishatangazwa na Farao kwamba lazima damu imwagike, iwe isiwe damu imwagike. Mimi ndio mfalme nimesema. Bwana asifiwe. Lakini mtoto akazaliwa, akatengenezewa kisafina, mtoto akakua. Mtoto anavyoongezeka kisafina hakimtoshi. Bwana asifiwe. Mama akaogopa, nitaficha huyu mtoto mpaka lini? Ninafua nepi ndani, nimemfunika kwenye kisafina, mtoto anakuwa, kisafina hakikui. Akasema sasa nimpeleke mkamfiche mahali. Akaenda kwenye kando ya mto, akamficha mtoto, akamhifadhi mtoto. Wanawake tunajua mtoto anauma, mtoto anauma. Mungu anisaidie hili, sio kama nitakuwa niko sahihi, lakini wanaume wanaumia watoto wao, lakini jamani wa mama ni zaidi. Jamani wa mama ni zaidi. Ule uchungu wa leba hausemeki jamani, hausemeki. Umebeba miezi 9, umekwenda leba, umenyonyesha, jamani jamani, mtoto anauma.
Kamtengenezea kisafina, akasema nimfiche, lakini kisafina hakikui, mtoto anakuwa. Mama akaona hii ni hatari, nikamfiche mtoni. Bwana asifiwe sana. Ukumbuke mtoni hakuna usalama. Mtoni kuna mamba, mtoni kuna nyangumi, mtoni kuna baridi kali usiku, kuna wanyama wabaya, lakini mtoto akahifadhiwa akawa hai. Bwana asifiwe. Wakati binti Farao analazimishwa na mbingu aende bichi, aende mtoni. Kwani ukifikiria binti Farao alikuwa na haja ya kwenda bichi? Lakini Mungu akalazimisha aende. Akaona kisafina, akasema mtoto mzuri. Bwana asifiwe sana. Akamfurahia mtoto. Lakini kumbuka amri ilitoka kwa baba yake ya kuua watoto wote wa kiume. Mpendwa, nataka nikuambie kusudi la kiungu ndani yako haliwezi kufa. Nasema haliwezi kufa. Nasema haliwezi kufa. Nasema haliwezi kufa. Hata ukikaa mtoni utakufa wewe. Hata ukikaa mtoni utakufa. Hata ukikaa mtoni utaishi. Raba reseta mako raba kata reba kosaka makayaba. Pigie Bwana makofi yanayostahili. Unapita kwenye jaribu, unalia, ni kama unaona Mungu amekuacha. Nataka nikuambie mchana wa leo, Jehova hajakuacha. Hata kama uko mtoni, Jehova hatakuacha. Hata kama uko mtoni, Jehova hatakuacha. Nasema Jehova hatakuacha. Mtoto akachukuliwa, akaenda kutunzwa kwa muuaji. Mtu aliyeandika kalenda ya kuua watoto wa kiume wote, akamtunza mtoto ambaye ni kusudi na ahadi ya Mungu. Askoribakatamakasakatabaka. Kuna kusudi jema la kiungu ndani yako. Nasema halitakufa, nasema halitakufa, nasema halitakufa, nasema halitakufa. Kama ni wewe, mpigie, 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 pigie Bwana makofi ya shangwe. Rabakata ya maketa baka sakata. Yawezekana mtoni walipita nyoka, wakamuona mtoto, nyoka wakamweka mtoto akawa hai. Yawezekana walipita mamba, mtoto alikuwa hai. Yawezekana kulikuwa na kipupwe, mtoto alikuwa hai. Askamakatamaka yebakataba. Usiogope kipupwe, usiogope kimbunga, hata kama uko mtoni, mkono wa Bwana si mfupi hata ukashindwa kuokoa. Rebeseta maka ya makatamako ribakata maka ya maka. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Akaja mtu akasema, sasa mtoto yuko hai, hatujamuona mama, tunafanyaje? Akatokea mtu ambaye yule mtu alijua ile mwenendo wote. Akasema, mimi namjua mtu atakayemlea huyu mtoto. Akatafutwa mama yake mzazi, akaenda akamnyonyesha mtoto, halafu akalipwa mshahara na mtoto akakuwa kwenye nyumba ya mfalme. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana asifiwe.